Nilikuwa nimetoka shule ya msingi nikaingia tuition. Nilipotoka tuition si usiku ulikuwa mtoto nilipoamka asubuhi nikakuta ameungua, nikauliza nani mbona amemuunguza? Wakasema si umchukua wewe. Nikamwambia si mbona mna roho ya hivyo? Wakasema na nyie si mkazae ndio muo mnamtesa.
Unajua wa baba na nyie mnatuuzi hivi kweli kweli? Baba kama baba unatoka hauwezi ukambeba mtoto hata siku moja umwangalie, eh? Wa baba mnalea watoto wa wasimbe, mnatukuzia watoto Sisi tunalelewa watoto na wababa wa watu,
Kwao wanaacha.
Nyie ndio mnaosababisha, kwa sababu waume zenu mnaweka hapa.
lakini Hapana, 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 hapana.
Tulisha makonokono.
Nyinyi wanaume ndo mnasababisha, mnakaa kiasara hasara, hamjui familia zenu. Unajua familia yako, unarudi kutoka kazini, kwa nini usikae na watoto wako ukawaangalia? Mtoto afikie hii hali alivyo hivi, haumuoni. Unatoka huko unalala tu karokera kakono hivi, una akili kweli?
Ila wa kwanza kuangalia familia ni nani? Ni mama, baba?
Mama ni mlezi wa familia. Mwanamke mwangalie ni mwanamke yuko kiaina gani. Kuna wanawake wengine hawajitambui.
Au kwa sababu mwanamke mwenzenu sasa ameyafanya haya, ndio maana mnamtetea.
Mimi simtetei mwanamke, tena nimechukia mno huyo mwanamke. Ni bahati nzuri mmemwaisha polisi.
Mimi kwa majina naitwa Mama Neema. Sasa tulikuwa tukipita hapa tunaona mtoto ambaye yeye analeleka katika maisha ya tofauti, ila kuna wengine wako vizuri. Ina maana kama wengine wana afya, lakini huyu mtoto alikuwa katika hali mbaya. Mara unamkuta anaokota hizi takataka za mahindi, wao wanachomaga mahindi. Wanakuja mtoto anaokota anaokota, baadaye anayachoma. Mtoto huyo mwenye umri wa miaka 4. Wakifuata maji mtoni, tuna mto hapo chini hapo. Na mimi nina watoto wanaoweza kufuata maji mtoni. Wakati wanafuata maji, wakati wa kurudi, wanakaona kale katoto kanahangaika kweli na ile kamebeba lita 3. Watoto wapo kwangu wakitaka wakasaidie wanakatazwa. Unataka umsaidie huyo, utamuona mama. Sasa ikawa kila mtu akipita hapa kweli anajikwaa kwa hilo. Huyu mtoto, mbona huyu mtoto anateseka? Asubuhi tu ameshaamshwa kufagia uwanja. Asubuhi tu anachoma takataka. Lakini mbona wa hapa wengine wako hivyo? Sasa nilipokuja kugundua kwamba huyu mtoto kumbe tayari kashaunguzwa. Nilipoona hali ile kwamba huyu mtoto ameunguzwa, sikuuliza, nikawa nimenyamaza kwanza. Lakini siku moja tulikuwa tunatoka kuokota mkaa, pale kuna mkaa tunaenda kujiokoteleza. Sasa pale tunaenda kuokota huo mkaa, wakati narudi nakutana aka katoto kamelea kile kiganja kimejaa usaa, bado na mguu nikauona, moyo wangu ukauma kama mama ambaye najua pia kuzaa. Nikasikitika sana, nikakaita njoo njoo. Mtoto ukimuita mara moja anaweza kaitika hata mara 10, kashabaha. Ha, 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 ha. Sasa anamwambia njoo, hataki mtoto kunisonua, twende nyumbani. Yaani anaona bora tu akaende kule porini kuliko kurudi nyumbani. Sasa mimi nilichokifanya, nikaja moja kwa moja nikaangalia hapa kwenye familia, nikakuta baba hayupo, mama hayupo. Nikawa nimerudi. Baadaye nikamuona baba wa mtoto anatokea huku senta, nikamuita, ni mpendwa pia, nikamwambia nina shida na wewe, tuje tuonane. Nilikuwa kweli sijawahi kuongea nao. Nikaja sasa akaniambia ngoja nirudi senta, baada ya dakika 5 nitakuwa nimesharudi tuongee. Nikasema haya sawa. Huyu baba akawa kweli mwaminifu, hakuchelewa akarudi. Nami aliporudi nikaja. Nikafika sasa nikawahoji wakiwa wote, mama na baba. Kwanza nikawauliza, huyu ni mtoto wa hapa? Huyu ni mtoto wa kwako mama, wa huyu mama? Wananikubalia, lakini ninaelewa kabisa kwamba ni mtoto wa mke mwenzie. Ndio wanafuatana na yule. Lakini sasa huyu mtoto yuko katika mazingira gani hivi? Anaumwa nini? Yaani wenzie wanakula hapo wakati huo, wao mwenyewe anaelewa. Wenzie walikuwa wanakula kama hapa, yeye naye amekaa hapo. Nikauliza hilo swali, mbona yeye hali? Mama kadakia amekula, yeye kala huyo. Sasa nikaanza kujifikiria wakati yeye anakula, hawa walikuwa wapi? Basi nikawa nimenyamaza. Nikamuuliza baba, ana huduma gani kuhusiana na huu mkono? Tunampa dawa. Lakini ukiangalia kile kidonda, wala hata maji ya kwamba kinakandwa wala aina ya dawa huioni, bado mguu nao unaonekana uko vibaya sana. Nikasema bado naongea hivyo, akatokea baba mmoja na akafika hapo, tukajisaidia kushangaa. Na alipofika akaanza kushangaa kwamba na huyu mtoto vipi? Anaumwa, aliungua maji ya moto. Aliungua maji ya moto, lakini baada ya kuja kupeleza vizuri Tukajua mama ndo amemuunguza hayo maji, na wala tu sio huyo, na kale kengine kakufa kale si waliachwa wawili na huyo mama, kale katoto kile kikaangalia kana mkono kama vile yaani umeshakuwa kama vile ni wakoma wakoma hivi. Ina maana kenyewe kanaunguza kwa tuna kenyewe hata akasemi. Ukiuliza nani amekuunguza, mtoto hataki kusema, haongei, mtoto yuko kimya. Yaani mpaka umshtue walikukataza usiseme, mama alisema nisiseme. Jamani, mimi hatua niliyoichukua ni kuonana na kiongozi balozi wetu wa hapa. Baada ya pale balozi ndo alishughulikia hili.
Mimi naitwa Nagunwa Peter Tyson. Mimi ni kaimu balozi. Nilipata taarifa ya msiba asubuhi kwenye muda wa saa 12:30. Ikabidi nitoke kutangaza msiba, kualika watu waende kwenye msiba. Lakini baada ya kupita pita zangu nilipata ripoti kwa Samaria wema, majirani wa huyu mama. Akaniambia kuna mtoto ambaye ameunguzwa moto. Halafu mtoto huyo anatumikishwa kazi mno, halafu bado akiwa na vidonda sehemu mbalimbali za mwili. Nikajiuliza ni nyumba ipi? Nikaonyeshwa, nikasontewa mkono nyumba ile pale. Basi mimi nilivyomaliza katika mizunguko kualika, nikarudi tena kwenye nyumba hii. Nikaomba huyo mtoto atolewe. Kweli mtoto alitoka, alisimama mlangoni hapo. Nikamwangalia akiwa na kanguo kamoja, yani kadogo kameishia hapo. Kwenye mguu wa kulia akiwa na majeraha makubwa mno, mguu wa kushoto, mkono wa kushoto akiwa na majeraha makubwa mno ambayo mpaka yanatisha. Mimi sikuvumilia. Nilienda kwenye msiba nikamkuta mwenyekiti wangu ambaye yuko juu yangu, nilimpa ripoti hiyo. Basi mwenyekiti akaniambia moja kwa moja tukitoka kwenye mazishi tupitilize moja kwa moja mpaka hapa. Basi tulifanya hivyo, tulimaliza mazishi tukapitiliza mpaka hapa. Kuja kumhoji yule mama alikana. Kuitwa watoto wake nyuma ya nyumba, walikubali kuwa ni kweli mama alifanya hivyo, alimchoma mtoto huyu kwa ajili ya kudokoa mboga. Kita alichukua jazba, akasikia hasira sana, kwa nini anatukana huyu? Akamuuliza tena mara ya pili, akamwambia kweli mimi nilimchoma kwa ajili ya kudokoa nini mboga. Mwenyekiti akasema tumbebe tumpeleke wapi? Kituoni. Mgambo alimchukua na kumpeleka kituoni. Kabla ya kufika kituoni alimpitisha kwenye msiba.
Kwa jina naitwa James Maduhu Botu, ni mwenyekiti wa kitongoji eneo husika. Kweli tuliondoka na balozi na tulikuwa na nina tukafika tena tukafika kabisa tukakuta hapo huyu mama amekaa pale nani kwenye basikeli pale na watoto wote. Tukamsalimia pale tukasikia na balozi, mama, huyu mtoto anaumwa nini? Huyu mtoto ameugua maji. Maji ana siku ngapi? Ana siku nyingi. Maji yalikuwa nani yalikuwa nani yana sehemu gani? Alikuwa kwenye fugo haya sasa ilikuwa imewekwa juu ya jiko. Sasa akatoka nje sasa akapita hili jiko akalifanyaje? Akajaribu kama kuna nani sasa kuna nguo zake zilikuwa ndani amevaa sasa zikajaribu kujinasa pale kwenye nani kwenye jiko. Sasa yakamwagia nini? Haya maji. Tukamwambia mama, unasema kweli? Nasema kweli kabisa. Unasema kweli? Nikarudia kumwambia kabisa, unasema kweli? Ninasema kweli kabisa. Kweli kabisa mama eh. Mama hujaniambia. Sasa nikabidi sasa nichukue sasa nani sasa masuala mengine sasa nikakachukua katoto kake tukazunguka nyuma ya nyumba kama nani kukaulizia. Sasa nilipokuulizia kwamba wewe huyo mwenzako amefanyaje? Mara ya kwanza kakafanyaje? Kakasita kusema. Lakini mara ya pili kakasemaje? Alichomwa moto na nani? Na mama. Kosa alikomba mboga. Hapa nimeona kwamba kuna vidonda vya aina si tatu. Kingine kimeanza kupona pona. Kile kidonda ambacho kimeanza kupona kina muda gani? Kina mwezi mmoja. Alimwagia maji ya ufuko mama. Tatizo tena eti anachukua kamboga kubwa. Nikasema na kile kipya pale nani kabisa alichomwa tena na mama, alichukua mboga kubwa, akabidi sasa mama nani amchukue mkono amkamate, akamsogeza kwenye jiko hivi ndio akamkandamiza. Akasema haya, tukamaliza upelelezi huo. Baadaye sasa ndio akakiri kweli nilimchoma huyo mtoto moto sababu ya utokozi wa mboga, akakiri mama huyo. Nikasema kweli mama ikabidi sasa tu nimwambia mama beba mtoto amechomwa moto na mama wa kambo. Sasa ikabidi sasa nimvue sasa ile kaptura ambayo alikuwa amevaa. Nilipomvua watu wote wakaanza, wengine wakaanza kulia hapo hapo kwenye msiba.
Muda wa saa 8 kiwa simu na maaskari kwamba fulani njoo huku kituoni, na nikasema kuna tatizo gani? Njoo tu huku kituoni utakuja uliona tatizo. Nikaja moja kwa moja hadi kituoni. Nilipofika kituoni nikakuta watoto wamo humo ndani na mke wangu yumo humo nani humo ndani. Nikaja kwanza kuonyeshwa na askari kwamba hiki kidonda hichi cha mkono wa kulia hiki, nikaanziwa kwenye mguu kwamba hiki kidonda hiki alifanyeje? Nikamwambia askari, mimi nilitoka kazini, nikamwambia hivi, ameungua maji, ulikuwepo? Hamna, mimi sikuwepo. Ulikuwa wapi? Nilikuwa kazini. Ulichukua hatua gani? Nilianza kumtibu mtoto wangu wakati wa kuona kwamba amenanilia ameungua.
Tukio hilo lishafika mezani kwangu na mtuhumiwa alishakamatwa. Kwa hiyo jalada linaandaliwa kwa maana ya kufanyia upelelezi wa kina na mwisho mtuhumiwa afikishwe mahakamani.